He had to do this.
Wakazi wa Utawala Githunguri wanakabiliwa na uhaba wa maji huku baadhi yao wakipata huduma hiyo kwa siku mbili pekee kwa wiki. Mwenyekiti wa wakazi wa Muthwani Dennis Oyunge ameitaka serikali kuharakisha kukamilisha mradi wa maji, akisema wakazi wamekuwa wakikabiliwa na changamoto hiyo kwa muda mrefu. Aidha, zaidi ya wakazi 40,000 wanatarajiwa kunufaika na mradi wa usambazaji maji ambao utaunganisha takriban maeneo 191 ya makazi ya Utawala na Githunguri. Mradi huo unatarajiwa kuanza kuwahudumia wakazi kuanzia mwezi Agosti. Akizungumza katika mkutano wa wakazi, waziri wa maji kaunti ya Machakos Onesmus Muia Kuyu ameitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati kukabiliana na changamoto ya maji katika maeneo yanayozunguka Nairobi.
See a portion of the 132 that we are also going to do this year. These pipes are for last year, financial year, and they are also going to be distributed to various water companies in Kiambu. You can see all of them. They are here. The Nyumbani initiatives, where we want to serve every single citizen, and particularly our people who were underserved previously. If you look at the cost now, I mean at the coverage, we have reached more than 85%.
Every water source, every water distribution mechanism that requires power, muhakikishe ya kwamba we have solarized. We have solarized about 32 boreholes zenye tumefanya, although we have done more, but that's our, now where we were in that momentum. Kwanza tulianza kuchimba, now solarization. Tafadhalini, to help the water companies survive, hakikisheni ya kwamba you have a discussion around ensuring that all power other than the heavy machinery moving power is solarized.
Wakazi wa vijiji